Ibana, msanii wa Konde Gang yani Ibraah kwa hivi sasa basi anazidi kutrend katika mitandao mbalimbali, especially katika mtandao wa Instagram, YouTube pamoja na mitandao mingine ya kuuza muziki. Itaonekana kwamba Ibraah kuna watu wengi sana ambao aliwaalika na waliweza kufika katika party yake ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa EP. Katika kusikiliza EP hiyo basi kuna wasanii ambao waliweza kufika na kuna washikaji ambao sio wasanii waliweza kufika ambao wapo kwenye game na wanafanya vizuri. Siku hadi siku Ibraah basi akabidi adondoshe maandishi akasema kwamba thanks for coming yesterday was fire. Family, Amapiano is out now. Keep on streaming, enjoy the lyric and rhythm. Gang gang. That means kwamba Ibraah kwa hivi sasa anajaribu kuwashukuru wale wote ambao wameweza kuja kwenye tukio lake. Ni moja kati ya event ambayo ilikuwa imeandaliwa ghafla sana kwa sababu haikuwa ime arranged kwa muda mrefu sana. Kati ya watu ambao waliweza basi kuhudhuria ni pamoja na wasanii ambao waliweza kushirikiana katika mwaka 2024 mzima. Yani aliweza basi kuwashirikisha katika ngoma zao, aliweza kushirikishwa katika ngoma zao. That means kwamba Ibraah alishirikishwa katika ngoma hizo na akaweza kufanya vizuri. Mfano Dayo ambaye pia alifika katika eneo la Ibraah uzinduzi wa EP yake. Wa pili Vanilla ambaye pia waliimba kwenye stage hiyo ambayo Ibraah alikuwa anadondosha ngoma zake back to back. Basi Ibraah hakuishia hapo, akasema kwamba mimi ni mtoto wa mtaani, umenilea mtaa, gang gang, magoma yashadondoka mjini, mjini ni muda wa kuenjoy familia, Konde Gang for everybody. Ngoma tofauti tofauti zimeweza kuanguka, lakini pia Ibraah moja kati ya ngoma ambayo anazidi kutrendi nayo basi ni ngoma inayoitwa Mtaa. Ameelezea maisha yake ya zamani, ameelezea maisha aliyoishi, ameelezea pia maisha ambayo yalikuwa ni ya dhiki sana na shida katika kipindi cha nyuma, lakini pia kuishia hapo. Ibraah kupitia ngoma zake tofauti tofauti basi ameelezea maisha ambayo watu wanaishi sasa hivi. Mfano kwenye ngoma kama ya Kopo ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia mtandao wa Audiomack, kulingana na kwamba ngoma hiyo ni amapiano fulani viliochangamka zaidi katika EP yake nzima. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.